Utaratibu wa kupata Roho Mtakatifu ni ule ule. Tangu ule utaratibu alioanzisha Yesu tangu siku ya Pentekoste mpaka leo ni ule ule. Utaratibu wa kupata Roho Mtakatifu haujabadilika. Sawa? Utaratibu wa kupata Roho Mtakatifu haujafanya nini? Haujabadilika. Utaratibu ni ule ule tangu siku ya Pentekoste mpaka leo. Ule utaratibu haujabadilika. Na ule utaratibu ndio huu ambao umeongelewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura Matendo ya Mitume karibu Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao. Baada ya kusikia mahubiri ya Petro, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni. Huu ndio utaratibu wa kupata Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni kutubu. Wewe umeshatubu? Okay. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Utaratibu ndio huu, hakuna mwingine tofauti ya huu. Jambo la kwanza kutubu. Jambo la pili, baada ya wewe kutubu, ubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe umeshabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Mpate ondoleo la dhambi. Dhambi zako zinaondolewa. Nanyi mtapokea kipawa cha nini? Cha Roho Mtakatifu. C'est ça l'ordre. C'est ça le principe établi par le Saint-Esprit. Na huo utaratibu haujabadilika na hautabadilika, ndio huo huo. Kwanza kutubu. Huwezi batizwa kama hujatubu dhambi zako. Na kutubu ni nini? Kutubu sio kukiri. Kuna tofauti kati ya kutubu na kukiri. Kutubu maana yake kuacha. Ulikuwa mwizi, unaacha wizi, yaani umetubu wizi. Unanipata vizuri eh? Ulikuwa mzinzi, unaacha uzinzi, yaani umetubu uzinzi. Ulikuwa na wanawake wawili, unaacha wanawake wawili, unabaki na mwanamke mmoja, yaani umetubu uzinzi wa kuwa na wanawake wawili. Sababu hatuamini Mkristo kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Mkristo lazima awe na mwanamke huyu mmoja na mwanamke wa Mkristo na mume huyu mmoja. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kutubu maana yake kuacha. Ulikuwa katika njia hii, unageuka unafuata njia hii. Huko ndiko kutubu. Sasa utaratibu wa kupata Roho Mtakatifu ambao Petro alitoa siku ya Pentekoste chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu haujabadilika, ni ule ule. Cha kwanza ni kutubu. Baadaye ukitubu vizuri, dile Prophet Branham, ukitubu vizuri, Mungu analazimika kukupa Roho Mtakatifu siku hiyo hiyo ya kubatizwa. Sasa Mungu kukupa Roho Mtakatifu siku hiyo hiyo ya kubatizwa, madhihirisho yake sio kutetemeka. Seseke hii ndio tunataka tutoe muvichwa ya watu. Madhihirisho ya kwamba umepata Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu, sio kutetemeka, sio kusema. Ni nguvu za kuishi neno, nguvu za kumiliki kinywa chako, kumiliki mawazo yako mabaya, kuishi kulingana na neno, nguvu za kuamini neno. Sikiliza hapa, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza hapa, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, yani wale waliokuwa pale, na kwa watoto wenu na watoto wao, na kwa watu wote walio mbali, ndo sisi, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Hii ahadi ya kupata Roho Mtakatifu, c'est la promesse de Dieu. Ni ahadi ya Mungu. Hivi Mungu anaweza danganya? Est-ce que Dieu peut mentir? Dieu ne peut pas mentir. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Na yeye Mungu ndiye aliyeahidi hilo. Sio ahadi yangu mimi. Mimi ninachofanya ninakurahisishia tu wewe ili umpate, lakini ahadi ni ya kwake yeye Mungu. Yeye ndiye aliyeahidi ya kwamba ukitubu vizuri, unabatizwa katika jina la Yesu Kristo, unapata ondoleo la dhambi zako, unapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hii ahadi ni kwa watu wote. Na yule Mungu aliyeahidi ahadi yake, yule ndio ambaye ataitimiza kwako. It's not me, it's God. Mimi Mungu anaweza akanitumie tu kama chombo, lakini yeye mwenyewe ana uwezo wa kutimiza kwako. Na ukitubu vizuri, Mungu analazimika kukupa Roho Mtakatifu, sababu Mungu yeye ana haja watu wake wapate Roho Mtakatifu, na hakuna Mkristo bila Roho Mtakatifu. Si unaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako? Si umetubu dhambi zako? Si umebatizwa katika jina la Yesu Kristo?
Umepata ondoleo la dhambi zako. Then you must receive the Holy Spirit. Kama haumpati, yani Mungu anadanganya. Yani Mungu anadanganya sasa. Kama humpati means God is lying, and God cannot lie because he's not a human to lie. Kwa hiyo c'est une promesse, ni ahadi ambayo Mungu aliahidi. Sipendi niweke mimi mkichwa kwamba mimi ndio niliahidi. Nataka umweke yeye Mungu ndiye aliyeahidi. Ni ahadi ambayo Mungu aliahidi, ni yeye aliyeahidi hiyo. Sasa kama unaamini Mungu na ni yeye aliyeahidi, Roho Mtakatifu aombe hata sekunde moja bwana. Wewe nenda tu kwenye magoti tu, hata wewe mwenyewe ukaenda kwenye magoti bila hata mimi kukuwekea mikono. Wewe mwenyewe tu unaambia Mungu, nimeshatubu. Nimeshabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Dhambi zangu zimeshaondolewa. Nahitaji sasa Roho Mtakatifu. Sitoki hapa bila Roho Mtakatifu. Sitoki hapa bila yeye. Wa! Huwezi toka bila yeye. Mungu atakujaza. Lazima Mungu atakujaza. Yani you will know, utajua tu Mungu amenijaza. I don't know how to explain it, lakini utajua. Utajua God has filled me something. Mimi siku niliyompokea nilijua. Na saa nikajua, na siku, na mahali, na wakati, na mtumishi wa Mungu aliyeniwekea mikono kwa kumpokea. Do you see, I know all details. Na ile picha haiwezi ikatoke katika kichwa changu because I know when and how. Unanifuata vizuri? Kwa hiyo just believe God is word. Amini ahadi ya Mungu. Dieu n'est pas un homme pour mentir. Non. Sina haja mimi nikutikise-tikise. No. You just believe. Wewe amini tu, Mungu ndiye aliyesema, ndiyo. Na utaratibu wa kupata Roho Mtakatifu ni ule ule, ndiyo. Haujawahi kubadilika tangu Agano la Kale, tangu siku ya Pentekoste mpaka leo, ndiyo. Na Roho Mtakatifu ni yule yule, ndiyo. Na ana haja sisi tukae na yeye, ndiyo. Namhitaji leo. Amen. Najisikia niseme amen kama tuko ibadani kanisani. Do you see? Kwa hiyo wakati utafika hapo, when you will see that, ukireach hiyo point, aya, utaona kitu kikubwa kitabadilika katika maisha yako. Sababu Roho Mtakatifu mwenyewe anatafuta watu ili aingie ndani yao. Na anatafuta nitaingia kwa nani? Nani atanipa mwanya nikae ndani yake? Nani atanipokea nikae ndani yake? Sababu kupata Roho Mtakatifu ni jambo lingine, kumlinda Roho Mtakatifu ni jambo lingine tofauti. Kwa hiyo tunachoweza kufanya sisi ni kuwaongoza huko kwenye utaratibu halisi wa Roho Mtakatifu tangu siku ya Pentekoste mpaka sasa, na huo utaratibu haujawahi kamwe kubadilika.